Ni weekend nyingine tulivu kabisa. Karibu sana nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Lakini niendelee kukukumbusha una uwezo wa kusoma magazeti haya popote pale ulipo, ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania kupitia TSN app, ambayo hii inakuwezesha wewe msomaji wetu kuweza kusoma magazeti haya popote pale ulipo. Pakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti haya, na kusoma magazeti haya unayapata kwa gharama nafuu zaidi, lakini pia unaweza kujipatia nakala yako kokote pale ambapo unaweza ukalikuta gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Lakini pia magazeti haya unayapata kwa uzuri kabisa kwa udhamini mkubwa wa PURA, ambao hawa ni mamlaka inayodhibiti shughuli zote za utafutaji, uzalishaji na uendeshaji wa mafuta na gesi nchini. Na sasa wako katika maonesho ya Sabasaba ambako pale wanapatikana jengo la Karume katika kibanda cha tatu. Ukifika pale utahudumiwa vizuri. Karibu sana tukuhudumie. Sasa acha nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele, tukianza na gazeti la Daily News katika ukurasa wa mbele. JPM aipongeza sekta ya fedha nchini kwa kusaidia ukuaji wa pato la taifa na kuingiza uchumi wa kati. Pia rais amefanya uteuzi wa ma-RC wawili, DC wanne na rasi. Hiyo ni nyingine ambayo utaipata katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Waziri mkuu asema serikali kuweka kipaumbele kuimarisha viwanda vidogo, ni nyingine pia ambayo utaipata katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Katika ukurasa wa nyuma, kocha Yanga aitaja dabi ya Kariakoo kuwa dabi ya tatu kubwa Afrika, lakini Kagere atoboa siri ya ubingwa Msimbazi. Timu 16 zatajwa kurejea kwa mashindano ya netball Tanga. Hayo ndio yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za gazeti la Daily News. Katika kurasa za mbele la gazeti la HabariLeo, kubwa kabisa, tunaimarisha viwanda vidogo na vya kati, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 8. Hayo ameyasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mchujo wanaowania urais Zanzibar ni leo. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaipata katika ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. JPM amteua Andengenye kuwa RC. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Sasa tukielekea katika ukurasa wa nyuma, Yanga yaifuata Biashara, Kivumbi kutoshuka daraja, KMKM yarejea kileleni ligi kuu Zanzibar, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 23. Niendelee kukumbusha kuwa magazeti haya yanakujia kwako kwa udhamini mkubwa wa PURA. Ni mamlaka inayodhibiti shughuli zote za utafutaji, uzalishaji na uendeshaji wa mafuta na gesi nchini, na wako katika maonesho ya Sabasaba. Fika pale katika jengo la Karume, banda la tatu. Ukifika pale utapewa huduma vizuri kabisa. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, Sport Leo pamoja na Daily News.